Talanta za ZEYSHA. Karibu kwenye simulizi zinazosimuliwa na ZEYSHA. Leo nataka kuwasimulia historia nzuri ya malkia wa Taarab. Je, unajua ni nani? Jina lake ni Fatma Binti Baraka, almaarufu kama Bi Kidude. Inakadiriwa kuwa alizaliwa mnamo wa mwaka 1910 katika kijiji kilichoitwa Mfagio Malingo mjini Unguja. Bi Kidude mara kadhaa alipokuwa akiulizwa kuhusu mwaka aliozaliwa, alisema kwamba amezaliwa zama za sarafu ya rupia iliyokuwa ikitumika Afrika Mashariki mnamo wa miaka ya 1910. Mnamo mwaka 1920 akiwa binti mdogo, alikuwa akiimba katika matamasha ya kitamaduni kisiwani Zanzibar. Kutokana na uwezo wake, ilimfanya awe mwimbaji wa kwanza wa kike kutoka Zanzibar. Alipofikisha umri wa miaka 13, wazazi wake walimtafutia mume na kumlazimisha aolewe, jambo ambalo Bi Kidude hakukubaliana nalo na kumfanya atoroke kisiwani Zanzibar na kukimbilia Tanzania bara. Bi Kidude alikuwa na ujasiri wa hali ya juu, kwani alikuwa akivuta sigara na kunywa pombe, licha ya kuwa jambo hilo lilikuwa kinyume na utamaduni wa jamii ya watu wa Zanzibar. Kulingana na tamaduni ya kisiwani humo, ilikuwa hairuhusiwi kwa mwanamke kunywa pombe wala kuvuta sigara. Kwa maelezo yake, Bi Kidude aliwahi kuweka wazi kwamba alijifunza music kupitia kwa mwanamuziki maarufu Siti Binti Saadi. Kutokana na ukaribu uliokuwepo kati ya wao wawili, ulipelekea Bi Kidude kujifunza taarab. Bi Kidude aliwahi kuolewa, lakini hakuwahi kupata mtoto katika maisha yake yote. Hata hivyo, ndoa yake haikudumu kutokana na kitu alichokiita manyanyaso aliyokuwa akipatiwa katika ndoa yake. Mnamo mwaka 1930, Bi Kidude aliamua kwenda Misri ambako aliendelea na shughuli za music. Akiwa huko, umahiri wake ulizidi kudhihirika na kumzolea umaarufu zaidi. Wahenga wanasema mkataa kwao ni mtumwa. Hatimaye Bi Kidude alirudi kwao kisiwani Zanzibar mnamo mwaka 1940 na aliendelea kufanya ziara mbalimbali za kimusic katika Afrika Mashariki. Bi Kidude pia aliwahi kufanya ziara katika nchi nyingi zikiwemo Ufaransa, Ujerumani, Ufisini, Hispania na Uingereza. Mbali na music, lakini Bi Kidude alikuwa akifanya biashara ya kuuza wanja na hina. Lakini pia Bi Kidude alikuwa mtaalamu wa tiba za dawa za mitishamba, ambapo watu wengi wenye maradhi mbalimbali walienda kwake kwa matibabu. Pia Bi Kidude aliwahi kujinyakulia tuzo mbalimbali katika music. Baadhi ya tuzo hizo ni pamoja na ZIFF na tuzo za UMAX. Nyimbo zake zote zilikuwa maarufu sana, Muhogo wa Jang'ombe na zinginezo. Hakuna kinachodumu milele. Hatimaye wingu la simanzi na majonzi lilitawala pale ambako malkia huyu wa taarab alipoaga dunia tarehe 17 mwezi wa 4 2013. Haitoweza kusahulika kutokana na maradhi ya kisukari na uvimbe kwenye kongosho. Bi Kidude aliaga dunia. Daima dunia itakukumbuka na pengo lako halitazibika. Na hiyo ndo historia fupi ya Bi Kidude Binti Baraka. Asante kwa kuwa nami kwenye simulizi ambayo imeletwa kwenu na ZEYSHA. Endelea kufuatilia ili kujua nini kitafuata.